Mimi niseme tu kwamba leo tumesaini mkataba wa lishe, nimesaini na waheshimiwa wakuu wa wilaya na katibu tawala wa mkoa amesaini na wakurugenzi wa halmashauri, na utaratibu huo utaendelea kwa ngazi zinazofuata kwa mujibu wa muundo wa uongozi wa serikali. Na tukio letu la leo linafuatia tukio ambalo tarehe 30 Septemba mwaka huu sisi wakuu wa mikoa tulipata nafasi kusaini na Mheshimiwa Rais pale Dodoma. Ni mkataba ambao utakuwa kwa kipindi cha miaka 8 mpaka mwaka 2030. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha tunaboresha lishe kwa wananchi wetu. Mnafahamu kwa mujibu wa taarifa na utaalamu, siku 1000 za kwanza ndio muhimu sana kwa makuzi ya mtoto. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia vizuri na mfumo wote wa uongozi wa serikali unasimamia swala hili la lishe. Kwa nataka kuambia tu wenzangu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, ni kusimamia vile viashiria, utekelezaji wa viashiria. Sasa hivi viko 14, vimeongezeka 5. Mwanzo tulikuwa tunavyo 9, sasa hivi vimeongezeka 5 inakuwa 14. Na hivyo vyote vimeainisha maeneo ambayo yanatakiwa usimamizi wa karibu. Kwa hiyo nimewaagiza tu kwamba wahakikishe wanasimamia utekelezaji wa viashiria vile, kwa sababu vile vile sisi wote ambao tumesaini tutapimwa kutokana na utekelezaji wa viashiria hivyo kama tulivyosaini, lakini wananchi vile vile watatupima kutokana na matokeo watakayoona kwa wananchi wetu kama afya zao kweli zimeimarika na tunaweza kuwa na kizazi bora kabisa. Asanteni sana.
Swala muhimu sana ambayo ni nyeti. Na katika mkoa wetu wa Pwani, kama mnafahamu, tathmini ya mwisho iliyofanyika ilikuwa inaonyesha kulikuwa kuna udumavu wa asilimia 28.4. Ina maana katika kila watoto 100, ina maana 28 walikuwa na uelewa hafifu. Sasa ndio maana serikali imekuja na huu mkataba ambao utakuwa na miaka 8 ambao Mheshimiwa Rais amesign, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amesign pamoja na wakuu wa mikoa wote wa Tanzania bara. Na lengo hasa ni kuboresha swala la lishe katika jamii. Unafahamu swala la lishe huwa linaanza kuanzia zile siku 1000 mtoto anapozaliwa. Pale ndio unamtengenezea mtoto picha halisi kwamba atakwenda kuwa nani hapo baadaye. Na pale ndipo ambapo tunasema ndio kama mzizi au ndio chimbuko la mambo yote. Kwa sisi Pwani, kama unavyofahamu, tumejipanga hata katika masuala ya lishe, tuko sio vibaya sana katika ufuatiliaji, ila kutokana na viashiria ambavyo vilikuwa hapo awali kama 10 vilionekana kwamba vinaenda vizuri, lakini pamoja na hayo utekelezaji wake ulikuwa, upimaji wake ulikuwa pia haukuwa kamili kamili sana. Kwa hivyo safari hii vimeongezeka viashiria vingine 4 ambavyo jumla vitakuwa 14, na ndio maana utaona hapo kuna swala la ushirikishwaji wa idara nyingine kama elimu. Yaani kila mmoja wetu maeneo anapohusika anatakiwa ashiriki katika swala zima la lishe. Kwa maana hiyo utaona mkuu akiwa anasisitiza kwamba swala la vyakula mashuleni ambavyo vyenye virutubisho, hilo ni swala la msingi ambalo sasa tunakwenda nalo sisi kama mkoa. Lakini mbali na hivyo, kuendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu sana kuhakikisha kila halmashauri inatoa ile angalau ile shilingi 1000 kwa kila kichwa cha mtoto ambaye ana umri chini ya miaka 5. Hili ni swala la msingi, na zikiwa zinatoka kwa wakati tutapata matokeo mazuri kwa wakati. Badala ya kutoa, unakuta robo ya kwanza mtu atoe, anakuja kutoa robo ya tatu au ya nne, anatoa fedha zote, zinakuwa sasa hazileti ile impact ambayo imekusudiwa. Kwa sisi kama mkoa tumejipanga namna hiyo kuhakikisha kwamba kila halmashauri inatekeleza na kuhakikisha tunasema lile lengo, objective Y, ina hela inapitia kule ili tuweze kuibaki vizuri na kuhakikisha kwamba zile hela zinakwenda kufanya kazi kweli za masuala ya ufuatiliaji wa lishe.